Ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria, ni mwezi ulio na neema ya pekee. Ni mwezi wa mama, Mama Maria, karibuni tutafakari matendo ya Rozari.
Tarehe 29 Septemba ya kila mwaka ni sikukuu ya malaika wakuu watakatifu Gabrieli, Mikaeli na Rafaeli. Katika fursa hiyo, Baba Mtakatifu Francisko ameadhimisha misa takatifu kwa ajili ya vikosi vya ulinzi jijini Vatikani katika viwanja vya bustani za Vatikani kwenye groto ya Bikira Maria wa Lourdes Jumamosi jioni tarehe Mosi Oktoba 2022. Akianza mahubiri yake, Papa alisema, inashangaza Roho wa maadhimisho hayo, inashangaza kuwaona kama upyaisho. Je, ni kitu gani? Ni wito wao, wito wa ulinzi wao na huduma yao. Aidha, akiongeza alisema neno la Mungu lilikuwa linazungumzia hakika hilo, kuchochea karama, kuchochea wito wao, kuukuza na kuufanya ukue. Kwa maana hiyo, maadhimisho hayo ni kusali kwa namna ya pekee, kwa namna ya kwamba Bwana auishe wito wa kila mmoja, kwa namna ya pekee vikosi vya ulinzi na kuwafanya wakue kiroho. Kwa kutoa mfano alisema, ikiwa kitu fulani hakipyaishwi basi kinazimika, na ikiwa kitu hicho hakikui basi hakiwezi kuongezeka na hivyo kuharibika. Maji yaliyotuama kwanza huharibika. Kwa maana hiyo, hata katika maisha daima yanahitaji kwenda mbele, yanahitajika kukua na kuuishwa, na wakati huo huo kuwa na ndoto, shauku za wito. Aidha amesema kila mmoja wao aliingia katika kikosi kwa ajili ya wito, shauku na kufanya jambo jema kama huduma na kama kukua. Na baadaye, kama inavyotokea kwa wengine, hata kwa makuhani wote, baadaye wanazoea. Katika mazoea, badala ya kukua wanakwenda chini au kushuka. Hivyo inatokea jambo moja baya sana katika maisha ya makuhani ambao ni wahudumu, kwa sababu kunazaliwa ubaridi na uvuguvugu. Ni kutokana na mazoea ambayo hutokea hata katika vikosi vya ulinzi. Ikiwa wanauisha wito wao na ikiwa hawafanyi ukue kila siku, wito huo wa huduma ambao ni mzuri mwishowe sio laana, bali haukui na unaharibika. Na ndiyo maana Papa Francisko alipenda somo la kwanza na ambalo aliwaomba kuwa ndio mwaliko wa kujipyaisha kila siku kuwa bora na kila siku kupiga hatua mbele katika wito wao binafsi kwa kile walichoitwa. Aidha, Papa Francisko akiendelea na mahubiri yake aliwatakia kila mmoja wasiwe na aibu ambayo inaweza kuwaangusha, wamche Mungu, na ndiyo jambo zuri. Ni vigumu katika kazi kama yao kuwa na upendo huo wa huduma kila siku. Kuna kutokuwa na subira, hasira ya kitu kibaya, dhuluma ambayo inaonekana na haiwezi kurekebishwa, na hii inaweza kuzima upendo. Roho ya aibu hushusha mambo. Kwa maana hiyo, wasiwe na aibu. Kufufua wito wao wa huduma kama kikosi cha ulinzi ni jambo zuri. Ni kweli kwamba mara nyingi wanapaswa kufanya kazi nyingi na ngumu, lakini kuifanya kwa upendo na kupata maelewano zaidi, kuitenda katika huduma. Watende daima wakirudi katika mzizi wa wito wao wa kwanza, kutumikia kwa hivyo bila aibu, kwa upendo na kwa nguvu, kwa kuepuka udanganyifu, na ndiyo inakuwa huduma ya kila wakati kwa njia hiyo.